Tumekutana tena kama ulivyo taratibu na desturi, tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana mafundisho, kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ya maisha. Hii ni channel maalum kwa ajili ya simulizi. Tunajifunza vitu mbalimbali kwa kusikia, kuona, kusoma na kadhalika. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kama ndo mara ya kwanza kukutana na YouTube channel hii, na kuomba tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Mambo ni mengi sana, alafu muda ni mchache. Wakati mwingine unatupa shida chini, unanyanyua mikono juu, unajipongeza na kusikiliza simulizi nzuri kabisa ambazo zinatoka kwenye channel hii. Nisiwe mwingi wa maneno, leo kitu kipya tunakitoa kwenye maganda. Naamini kuna kitu utajifunza kwenye simulizi hii. Karibu kama wakula, usipitwe na kila hatua, na ili usipitwe, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata taarifa kila simulizi zinapotoka, ili usipitwe. Usisahau tu kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Utajiri wa Mateso. Ungana na mimi ukapate kufahamu kwa nini utajiri wa mateso. Katika maisha yetu ya kila siku kuna vitu ukisimuliwa unaweza kuhisi vya kubuni tu mpaka siku moja vitakavyokupata au kupitia hayo. Nilikuwa siamini kama unaweza ukawa tajiri na ukateseka na ukaona maskini ambaye hana miguu na mikono ni bora kuliko wewe ambaye una kila kitu. Nasimulia haya kwa sababu yameshanikuta. Kwa jina naitwa Shaibu Musa almaarufu Chinga, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, wilaya ya Kinondoni. Najihusisha na biashara ya nguo pale Karume, ila kwa sasa nimehamia Kariakoo kutokana na kubomolewa wote tuliokuwa barabarani. Navyokumbuka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2012 nilikuwa chumbani kwangu juu ya kisturi nikihesabu fedha nilizopata kutokana na mauzo ya siku hiyo. Zilikuwa fedha kidogo sana kuliko siku zote nilizowahi kuuza. Nilifikiria sana biashara ile ya kuuza mitumba, nikaishia tu kushika tama. Sikuwa na chochote cha kufanya muda zaidi ya kuwaza maisha yangu yanavyoenda. Yaani katika familia yetu tulizaliwa wanne. Mimi ndo nilikuwa mkubwa katika familia yetu, katika ukoo wa mali pesa. Tulizaliwa wanne, wenye jinsia ya kike wakiwa wawili na sisi wa kiume tukiwa wawili. Katika sisi wa kwanza nilikuwa mimi ambaye niliishia kidato cha nne na kupata alama za daraja la 4.32. Haikuweza kusaidia kitu katika familia yangu kwa matokeo haya. Wa pili anayenifuata akiwa na kidato cha tatu na watatu akiwa shule ya msingi sambamba na mdogo wetu aliyekuwa shule ya awali. Baba yangu na mama yangu katika ujana wao walijitahidi kujenga huko Buguruni kwa Mnyamani, na ndipo nilipokulia huko kabla ya kuhamia Magomeni Mapipa 2012. Baba yangu na mama yangu walikuwa ni watu wasio na elimu, hivyo kujenga nyumba yetu hapa Buguruni ni juhudi za baba ambaye alikuwa akihangaika bandarini kubeba mizigo usiku na mchana mpaka sisi tukafikia hapa, tukasoma na tukawa na makazi. Lakini juu ya yote sio kuelezea familia yangu wala umaskini tuliokuwa nao. Nia yangu ujifunze na upitie haya, bali usiyapitie na umtangulize Mungu katika mambo yako yote unayoyapitia. Hata kama jambo unaona haliwezekani, basi kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwake jepesi, kikubwa uhai. Basi nakumbuka siku hiyo nilikuwa ndani juu ya kisturi nikihesabu pesa zangu za siku hiyo, huku nikiwa na mawazo ya hapa na pale, lakini ghafla simu yangu ya mkononi iliita. Niligunda sio kwamba aliipiga ananidai au vipi, kwa sababu ilikuwa ni namba ngeni inayopiga, na kingine ambacho kilikuwa kinanitisha zaidi, namba hii ya Tigo ilikuwa nimeisajili juzi tu, Hakuna ambaye alikuwa anaifahamu. Nilijua kupokea kwa kuhisi labda ataniambia kuwa amekosea namba, lakini baada ya kupokea simu ile nilistaajabu sana baada ya kusikia aliyoniambia. Nani mwenzangu? Nilimuuliza baada ya kupokea simu. Sio lazima unijue. Sauti ya upande wa pili ilisikika, ilikuwa sauti laini ya mwanadada ambaye sikumfahamu. Ikaendelea, wewe si Shaibu Musa almaarufu Chinga? Aliniuliza. Ndiyo, ni mimi Chinga, nilijibu kwa kigugumizi na hofu. Akaendelea, nyumba uliokuwepo baada ya dakika 5 zijazo inawaka moto. Hiari yako uokoe vitu vyako vya ndani kwa dakika hizo, au udharau ubaki ndani ufe kwa moto. Namba yangu kwa nani? Nilimuuliza kujibu, simu ilikatwa. Aise, hamna siku niliyopata kiwewe kama siku hiyo, kwa maana sikujua huyo alikuwa nani. Niliguna, huyu atakuwa nani? Nilijiuliza nikakosa jibu. Anasema ukweli au? Nilijiuliza swali la kijinga ambalo halikuwa na majibu ndani yake. Nikasema ngoja kwanza. Nikaenda kwenye namba zilizoingia kwa leo, lengo nitafute ile namba ili anipe maelekezo vizuri kama kweli au la. Nilishtuka sababu sikuiona namba au imefuta mimi mwenyewe. Nilibaki nikijiuliza, bwana, siendi kokote, mtu simjui anipelekeshe, usikute matapeli wanataka nitoke waje waibe. Nilichungulia nje, mbwa wa jirani alikuwa anabweka. Kwa kawaida hufunguliwa kuanzia saa 4 usiku, na nilipoangalia saa kweli ilikuwa saa 4 kamili. Kwa muda huu hawezi kuja kuchoma nyumba moto, mbwa lazima wamuue, nilijisemea. Lakini kwa nini aniambie mimi sio mama mwenye nyumba? Utata huu kwani mimi ni nani? Au kwa kuwa ni Chinga? Nikapuuzia, nikaendelea na mambo yangu. Niliendelea na mambo yangu, zilibaki dakika 2 nikatafakari. Au nitoke? Nilijisemea. Baada ya kutafakari kwa muda, niliamua nitoke nje. Nikatembea taratibu kutoka nje. Nilipofika nje, nilikaa dakika 5 zilipita, nikajikuta nacheka na kusema, aisee, leo nimeingia cha kike. Mtu ananidanganya na ananitishia. Oh, moto utawaka sijui nini. Ovyo kabisa. Nilisimama nilipokuwa nimekaa, nikaamua kurudi ndani. Ile kukanyaga kizingiti tu, nilisikia sauti, moto! Ghafla nyumba nzima nayokaa ilipamba moto. Hakikujulikana chanzo cha moto ule. Nilishtuka kustaajabu sana, atakuwa nani na vipi kuhusu vitu vyangu vya ndani ikiwemo na pesa zangu. Machozi yalinidondoka taratibu. Nilitoa kitambaa changu kilichokuwa mfukoni. Ama kweli usimdharau usiyemjua. Nikajifuta machozi yaliyokuwa yananitoka. Ghafla simu yangu ilianza kuita. Nilitoa kwa hofu kuangalia ile ile namba niliyopokea kwa kiwewe na kuweka sikioni. Umeamini eh? Nilisikia sauti kutoka ndani ya simu. Ilikuwa sauti ile ile ya yule dada mwenye asili ya Kipemba. Nilijibu kwa kigugumizi baada ya kubaini kwa maelezo yake yalikuwa sahihi kabisa, ila ulikuwa ni uzembe niliofanya. Unajua unafikiria mali zako, sio? Najua, aliniuliza. Nilijibu kwa kigugumizi kutokana na aibu iliyonijaa moyoni kwa kudharau mambo ya muhimu niliyokwisha kupewa tahadhari. Nitakusaidia, aliniambia. Kweli? Niliuliza huku nikiwa siamini, maana nyumba niliyokuwa ndo inamalizikia kuungua na sikuambulia chochote kwenye nyumba. Je, atanisaidiaje? Nisikilize maelezo yangu kwa makini, maana umezaliwa na dharau. Ukijikoroga yatakukuta, tusilaumiane. Sawa, nimekuelewa, nilimjibu huku nikiwa makini kusikiliza atakachoniambia. Toka hapo ulipo hadi kwa mama Debora wanapofuga mbwa, sogea mpaka pale kwenye mti, utakuta mali zako zote. Kama kuna kitu kimepotea unaweza ukaniambia. Jina langu ni Shadia. Alikata simu. Nilijiuliza itakuwa kweli au? Nilijiuliza haina haja ya kujiuliza, ngoja nikashuhudia kama kweli au la. Nilitembea kwa dakika 2 nikafika eneo la tukio. Aha! Nilishtuka, vitu vyangu vyote vilikuwa pale. Nilivipekua pekua pale, hakukuwa na hata kimoja kilichokuwa kimepotea, zikiwemo pesa zangu zilikuwepo. Uso wangu ulijenga tabasamu la furaha.
Lakini kawezaje kufanya mambo yote kwa wakati huo mmoja kwa dakika zile, kunitoleaje makabati na vitanda? Nilijiuliza huwa atakuwa jini, lakini majini nayasikia ni viumbe wabaya sana, wanatisha, wanakula watu. Udada anaweza akawa jini. Nilipomaliza kunena maneno haya, ghafla simu yangu iliita. Kuangalia ni Shadia, ilisomeka hivyo. Ah, nilishtuka. Sio kwamba niliogopa kupokea simu, hapana. Utata uliokuwepo, nani kanihifadhia jina la Shadia kwenye kitabu changu cha simu? Nilijikuta naogopa. Simu iliendelea kuita hadi ikakata. Jasho liliendelea kunitoka taratibu. Ilipoita mara tatu, nikajikaza, nikabonyeza kitufe cha kuruhusu mawasiliano, nikapokea. Nikakutana na maneno haya: eti Chinga, mbona upokee simu zangu? Mtu akikusaidia ni lazima awe jini? Aliongea huku akilia. Kufanya wema wote huo unaniita jini? Nilibaki kimya huku ushuzi tu ukiwa unanitoka. Ndugu msikilizaji, hata ungekuwa ungefikiriaje? Ni jambo lisilowezekana kwa dakika zile kuokoa mali yote ile. Nilishtuka nikiwa kwenye dimbwi la mawazo. Chinga, naongea na wewe, aliongea kwa hasira. Mbona niko hapa kwako nazima moto na wenzako, mbona hawakusema kama mimi ni jini? Ni kweli, kwa sababu alipokuwa anaongea ni pale pale kwenye moto, sauti za watu wakizima moto zilikuwa zinasikika. Vipi, umeamini kama mimi sio jini? Aliniuliza. Eh, nimeamini, nilimjibu kwa kigugumizi. Haya, ukiwa na shida utaniambia, namalizia kuzima moto, aliongea akakata simu. Lakini hivi vitu nitavirudishaje? Maana ni vingi mno. Itabidi tu niwatafute wale vijana wa kubeba mizigo wanibebee baada ya moto kupungua. Nilikaa kwa dakika 10, usingizi ulianza kuninyemelea. Nikasogea hadi karibu na mti nikajilaza. Nilikaa kwa dakika 5, usingizi ukanipitia bila kujijua. Nilishtuka baada ya dakika kadhaa, nilijikuta chumbani kwangu nikiwa juu ya kitanda, huku kwa mbali harufu ya udi ikisikika. Niliguna nikakumbuka riwaya moja ya msanii maarufu, ila jina lilinitoka, sijui nani, sikulipata jina lake vizuri, ubongo haukunasa vizuri. Kuna kitabu chake nilisomaga kinahusu majini. Basi nikajumlisha na mambo haya nikaamini inawezekana kweli akawa jini. Kuna vitabu vinakuwa havidanganyi, ila mimi nilichukulia visa vya kubuni tu ambavyo havinaga ukweli mpaka yalivyonifika. Hivi nilikuwa naota au? Mbona vitu vyangu vyote viko hapa? Na amevipanga saa ngapi? Amejuaje kama mimi nilivipanga hivi? Nilianza kuogopa. Subiri. Nilishuka kitandani nikafungua mlango nikaelekea nje, nikatoka njia nyuma na kuanza kuikagua. Haikuwa na dalili ya kuungua kitu chochote. Au kiini macho. Nilianza kurudi ndani huko nakimbia. Nia yangu nikachukua simu yangu nimhadithie Juma rafiki yangu anayekaa mtaa wa pili, nijue atanisaidiaje. Nilikuta juu ya kitanda navyoshika tu simu, ghafla simu ikaita jina Shadia. Nikawa najishauri nipokee au nisipokee, lakini ghafla nikajikuta simu imejipokea yenyewe. Halo, ilisikika sauti laini ya mtoto wa kike mwenye asili ya Kipemba. Najua na maswali mengi sana juu yangu, sio? Aliuliza. Nilibaki kimya, nimetoa macho kama mjusi amebanwa na mlango, huku jasho jembamba likiwa limeanza kunitoka. Sasa basi, sikulazimishi, sikutaki unijibu, aliongea. Muda ukifika utaniuliza. Kwa sasa ibaki kwa siri yako. Chingine, usimwambie mtu yoyote siri hii. Chinga, narudia tena, usimwambie mtu yoyote siri hii. Narudia mara ya tatu na kuomba usimwambie yoyote siri hii. Kitakacho kukuta usinione mbaya. Simu ilikatika na ghafla simu ikaita. Nilipoangalia kwenye kioo nilishusha pumzi. Alikuwa Juma. Nikapokea nikaweka sikioni. Halo Juma. Niambie Shaibu, mbona unahema? Asijui sijui nimwambie, nilijiuliza moyoni. Bwana, namwambia Juma, ujue kuna mambo sielewi. Yapi ya Shaibu? Alizungumza. Kuna mtu ananifuatilia, nahisi atakuwa jini. Mambo yake sielewi, anaitwa Shadia.
Niliongea kwa kujiamini. Ah, kweli Shaibu, subiri kama kweli jini ataona cha moto. Nakuja huko huko, nieleze vizuri. Akikupigia usipokee, cha kukushauri ninavyokata simu hapa, toka nje. Umenielewa? Aliongea Juma. Nimekuelewa Juma. Nilikata simu na kuanza kuelekea nje. Nilishika kitasa na kufungua mlango, lakini ajabu ulikataa. Nilianza kuchanganyikiwa, nikaanza kusikia harufu ya marashi. Ghafla simu ikaanza kuita. Kuangalia jina Shadia, nilishtuka, nikakata simu, nikatoa laini ya simu na betri ya simu, nikavitupa chini ya uvungu mwa kitanda. Yes, jini apige sasa kwenye simu ambayo nimetoa laini na betri. Niliongea kwa kiburi huku nikiendelea kujaribu kufungua mlango. Ghafla simu ilianza kuita. Ilikuwa kama miujiza kwa simu ambayo haikuwa na laini wala betri kuita. Nilishtuka kuangalia jina Shadia ndo mpigaji. Nilihisi kuishiwa nguvu. Hakika macho yalinitoka kama yanataka kuchomoka. Ghafla simu ilianza kuita na ilikuwa miujiza kwa simu ambayo haikuwa na laini wala betri. Nilishtuka, nilihisi kabisa kimenikuta. Nilijitahidi kufungua kitasa nitoke nje, lakini ilishindikana, na ghafla nilianza kusikia vitu mfano wa maji vikinidondokea. Niliinua mkono wangu na kupeleka kichwani, nilishtuka. Niligusa kitu kama kimiminika. Kuangalia vizuri ilikuwa damu. Uoga ulinizidi, ikabidi niangalie juu kwa hofu. Je, ni kitu gani hicho? Mama! Nilijikuta napiga kelele baada ya kuona kichwa cha mtu kikitoa damu mdomoni, kichwa kikiwa ndani, mwili ukiwa nje. Nilijikuta nazimia pale pale. Simu iliita, nilishtuka kutoka usingizini na kuchukua simu kwa wasiwasi. Mpigaji ni Juma. Niliogopa kupokea, nikakata simu. Baada ya dakika 2 simu iliita tena, niliamua kupokea. Habari yako Chinga? Aliongea Juma. Salama, uko wapi? Usije nyumbani tafadhali. Niliongea kwa wasiwasi. Nije kufanya nini Chinga? Kwani leo uje kwenye biashara? Unaumwa nini? Aliongea Juma ambaye alikuwa anafanya biashara ya nguo pale Ilala Boma ambapo tulikuwa majirani. Nafikiri siku hiyo alishtushwa na ukimya wangu. Kwani leo si tuliongea asubuhi nikakwambia uje nyumbani? Nilimuuliza kwa wasiwasi. Acha ujinga Chinga, saa 3 hii umechelewa, labda ulikuwa unaota mzee. Nitakucheki baadaye mzee, kuna wateja naona umeshiba pesa. Alikata simu. Hakika nilishangaa nikajipiga vibao kwa uso kwa kudhani labda naota. Hivi ni ndoto au nini? Mbona sielewi? Niliendelea kujiuliza. Subiri. Nilipata wazo nikachukua simu yangu na kutafuta jina lililoandikwa Shadia, na muda huo laini na betri vilikuwa vipo kwenye simu kama kawaida. Nilipekua simu yangu sehemu ya namba zilizoingia zilizotoka. Ajabu sikuliona. Niliishia kuguna tu, kijasho kilinitoka kwa mbali. Nilipotezea hayo mawazo nikahisi labda ni ndoto. Ingekuwa sio ndoto ningeweza kuiona. Nilikurupuka kitandani baada ya kubaini saa 3 asubuhi. Nilichukulia ndoo yangu ya maji kuipeleka chooni. Huko nilioga haraka haraka, nilirudi ndani, nikavaa nguo zangu. Nilipojiona niko sawa, nikafungua mlango, nikatoka nje, nikafunga mlango kwa funguo, tayari kwa kuondoka. Aisee Chinga, tutagombana. Alikuwa mama mwenye nyumba. Nilibaki nimemkodolea macho. Kodi yako ilishatoka wiki iliyopita na nilikwambia matokeo yake unakwepa kwepa tu, ukiingia usiku sana unatoka asubuhi sana. Alimaliza ili anitie neno la ukweli. Alifanikiwa. Mama, pesa yako nitakupa jioni. Niliongea kwa kujiamini. Haina shida, nakupa siku 3 tu, ukishindwa utakuta vitu vyako nje. Alimaliza akaondoka kuelekea ndani. Nilishia kufyonza tu katika nyumba na hii nyumba. Nilirusha mikono nikaelekea zangu kituoni. Nilipanda gari la Gongo la Mboto Masaki, nikaelekea Ilala Boma kwenye banda langu la nguo. Nilipokelewa na kelele za wauza mitumba. Vunja bei yote yako, jipimie mwenyewe. Shemeji, dadake, njoo kwangu. Huyo mchawi aisee. Niliishia kutabasamu. Ni aje Juma? Nilimsalimia kwa uvivu huku nikifungua balo langu la nguo na kuanza kupangapanga nguo moja niliuza 1,000. Salama Shaibu, ila leo umenitatiza rafiki yangu, sijui kwa nini yani. Kwa nini Juma? Hata hivyo mimi mwenyewe nina maswali yananichanganya, nahitaji ufafanuzi wako. Niliongea huku nikimwangalia kama kupima mawazo yake. Maswali yapi hayo? Shaibu, leo nakupigia simu unaniambia nisije kwako. Kulikuwa na shida gani?
Kwani hatukuongea ishu yoyote Juma? Mida ya saa 11 ukasema unipeleke kwa mganga? Shaibu, sijaongea nawe chochote. Kwanza mimi mambo ya waganga nimejifunzia wapi? Utakuwa ni uchovu tu unaokusumbua. Aliongea huku akipanga nguo zake kwa umaridadi zaidi. Nikatafakari mawazo yake. Sikutia neno. Niliendelea kuwaza na kuwazua yale maneno na ile ndoto, nilijikuta nikipata mfadhaiko. Muda uliendelea kusonga, ikafika saa 10 jioni, mkononi nikiwa na 1500. Nilimuita mama wa chakula na kumwagiza aniletee ugali wa kushiba na maharage. Nilikula kwa dakika 15. Mama wa chakula alikuja akachukua sahani zake. Niliendelea kukaa mpaka saa 12 jioni, mkononi nilikuwa na 3000 na kodi ya nyumba ilikuwa 40,000. Niliishiwa nguvu nikabaki nimeshika tama tu. Ghafla Nissan Patrol yenye namba TZ 135, tafadhali namba sio halisi, ilifika na kusimama karibu na nguo zangu. Wafanyabiashara walimuwahi, nikabaki nawaangalia tu kwa sababu sikuwa na la kufanya. Kumwangalia vizuri alikuwa Abdalla Kambi. Tafadhali naomba nitoe angalizo, majina yanayotumika humu sio majina halisi, ni ya kufikirika tu. Kwa hiyo isikatokea nikataja jina lako ukashtuka ukadhani ni wewe. Hapana. Nilishtuka, nilijikuta nikimuita, nilimuita kwa nguvu, Kambi! Aliacha kununua nguo akaniangalia sauti ilipotokea. Aa, Shaibu Kakachinga. Aliniita kwa furaha. Tulipomaliza kidato cha nne alipata alama 0 tofauti na mimi niliyopata 4 ya mwisho, lakini alikuwa na maisha mazuri kuliko mimi. Inakuwaje Shaibu? Njoo kwenye gari, aliongea huku akilifata gari lake. Alifungua mlango na kupanda, nami nilifungua mlango upande wa pili na kupanda. Ah, Kambi, nilimpa hai kwa bashasha. Shaibu, aliongea huku akifungua pochi yake na kutoa 100,000 akanikabidhi. Najua una shida, tumia hizi. Ulinisaidia sana kipindi kile, ama kweli wema hauozi. Nilizipokea kwa bashasha na kuzitia mfukoni. Sikuishia kusema asante, nilimdai, yani nilimdadisi nijue pesa, maisha mazuri alitoa wapi. Wakati kidato cha nne alifeli na wazazi wake hawakuwa na historia ya hela. Shaibu, haya maisha mzunguko. Unajua ya maisha umeyachagua mwenyewe rahisi sana, ila kama una kifua uko tayari nitakwambia. Nilitega masikio yangu kwa utulivu ili nijue siri ya utajiri ule ili niufanyie kazi. Kambi. Kambi alicheka sana, mwisho aliniambia utajiri ni nguvu zako mwenyewe, hakuna chochote ndugu. Nilibaki nimetoa macho nikiwa sijaafiki maneno yake aliyoniambia. Naona Bwana Shaibu una mambo mengi ya kufanya, mambo ya Kiswahili Swahili sio mazuri. Fuatilia pesa zinatafutwa kwa nguvu zako. Alichokiongea kama alikijua nachokiwaza kichwani mwangu, nikabaki nimetoa macho. Shaibu, tutaonana siku nyingine, alimalizia na nilijikuta nafungua mlango wa gari na kushuka chini. Kwa kweli niliingia na tamaa ya ajabu kuanza kutamani mali za wenzangu kwa kuhisi labda kapitia upande wa pili. Nirudi zangu taratibu hadi kwenye balo langu na kufunga mzigo wangu taratibu, kichwani nikiwaza yangu, lakini ghafla nilihisi mtu akinishika bega. Kugeuka nilikutana na mtu akinipa kipeperushi. Baada ya kusoma nilijikuta na tabasamu. Kilikuwa kimeandikwa hivi: Biashura kutoka Buguruni Bungoni anatibu ngiri sugu, anagawa pete ya bahati na kurudisha mpenzi aliyepotea. Kubwa zaidi, anatoa utajiri kwa masharti madogo. Aisee, nilisema umaskini sasa basi, sijui nikajaribu, lakini nasikiaga hakuna masharti magumu. Nilifunga haraka biashara yangu kichwani nikiwa nawaza nitafanya nini hizo pesa nitakapozipata. Bwana Shaibu, mbona leo mapema, kuna nini? Aliniuliza Juma. Hakuna bwana, kuna ishu ya muhimu naifuatilia, nitarudi baadaye kidogo, nilimwambia huku nikimalizia kufunga ofisi. Nilipanda gari kuelekea Buguruni Bungoni huko, na baada ya dakika 30 nilifika sehemu usiku kumfukoni nikiwa na 100,000 kamili ile niliyopewa na Kambi. Nikaanza kuulizia ulizia, mwishowe nikafika eneo husika. Karibu kijana, jisikie uko nyumbani, aliongea bibi wa makamo aliyekalia jamvi, mbele yake kukiwa kuna vitu mbalimbali vya kijadi. Asante bibi, nilisoma kipeperushi chako leo nikaona una uwezo wa kutoa utajiri bila kutoa mtu kafara. Niliongea bila kumeza mate. Usijali, inawezekana. Toa 70,000 weka humo kwenye kikapu, Aliongea Bibi Ashura. Nilitoa 70,000 na kubaki na 30,000 mfukoni. Kweli nilipania kuwa tajiri hasa, sikujali mabaya nitakayokutana nayo, hasa kwa mama mwenye nyumba. Nilitegemea ningemlipa pesa yake na ningempa yani niongeze juu. Sasa mjukuu wangu, aliongea akiwa ananipa unga mweupe. Huo utapaka kutwa mara mbili, unapoamka, unapotaka kulala. Endelea. Inabidi kwa wiki mara mbili. Yaani nikisema inabidi kwa wiki mara mbili namaanisha inabidi kwa wiki mara mbili ufanye mapenzi na chizi. Mtu asiyekuwa na akili timamu. Aliongea huku akinikazia macho. Niliguna nikakubali kwa sababu kuna chizi mmoja hivi namuonaga njia panda kama unaenda makaburi ya ubalozi. Na hayo masharti utaanza leo. Aliongea Bi Ashura, na baada ya wiki moja urudi hapa. Aliongea huku akinipa mkono wa pongezi. Sikuwa na muda wa kupoteza, nilitoka na kuelekea nyumbani taratibu huku nikijisemea umaskini sasa basi. Nilishuka Magomeni na kuanza kuelekea nyumbani. Nikianza kuwaza yule chizi nitampatia wapi, mkononi nikiwa nimebeba Pepsi na mkate mzima ili nimzubaishi nifanye yangu pindi nimuonapo. Mungu si Asumani, nilimkuta pale chini, tena chini ya mti akiwa amelala. Niliangalia huku na kule kama kuna mtu yeyote, hakukuwa na mtu, na uzuri kulikuwa na giza. Nilimsogelea taratibu na kuanza kumshika. Alinitia kichefuchefu, nusu nitapike, anatoa harufu ya kutoga muda mrefu tu. Nilijikuta natema mate wakati nikiendelea kumpandisha sketi. Ghafla simu yangu iliita. Nikafungua kwa haraka, ilikuwa ni message. Nikapata hofu baada ya kuona kilichoandikwa. Ilikuwa ni namba ngeni. Ujumbe ulisomeka hivi: unachotaka kukifanya kitakutokea puani. Nilifikiria kwa muda huku nikiangaza huku na kule kama kuna mtu alikuwa akiniona. La hasha, hakukuwa na mtu. Nilipoangalia kwa makini pia sikufanikiwa kuona mtu. Kuangalia ile namba kwenye simu sikuiona, nilishtuka, lakini sikufuatilia sana. Nilimpa chizi chipsi ambazo ndani yake nilichanganya dawa ya usingizi. Ni lazima nifuate masharti ya mganga, nahitaji utajiri wa hali na mali, nilijisemea. Alivyokula zile chipsi tu alijikuta akipatwa na usingizi. Nikajitahidi kumvua nguo huku akiwa anatoa harufu ya kutooga muda mrefu sana. Mimi Shaibu sikujali hilo, nilichojua ni kufatisha masharti ya mganga. Nilipomaliza kumbaka, maana nilifanya kitendo kinyume na matakwa yake, nilikusanya vilivyo vyangu na kuelekea nyumbani huku nikiwa na wasiwasi mwingi. Nilifika nyumbani saa 3 kasoro, nikaingia ndani huku nikitabasamu na kuona utajiri ukininyemelea kwa kazi nyepesi tu kulala na chizi. Kidogo mlango uligongwa kwa fujo, nikashtuka kwa nguvu. Mlango ule ulinitoa kwenye lindi la mawazo. Nikainuka na kwenda kufungua mlango. Nilivuta kitasa kwa uchovu kufungua mlango. La haula, sikuona mtu. Homa mwenye nyumba, nilijisemea. Nikarudi kitandani na kuanza kutafuta usingizi. Ghafla simu yangu ilianza kuita, kuangalia namba ngeni. Niliguna nikapokea. Halo, niliongea. Halo Shaibu, ilikuwa sauti ya kike kama mwenye asili ya pwani. Niambie, uwe nani? Niliuliza kwa hofu. Sio lazima unijue. Kwa nini ukiambiwa kitu huelewagi? Aliuliza kwa ukali. Ah, wewe ndio ulikuwa unanitisha nisifanye yangu. Niliongea kwa kujiamini. Kuna mambo mawili yatakukuta ambayo hautoamini ndani ya siku 7. Utakuwa ushajua kiburi chako kitakupeleka wapi. Hivi wewe nani unaipiga simu usiku huu? Unaanza kunipa mawaidha kama tuko msikitini katika swala ya Ijumaa. Aisee, ukome, ni maisha yangu usinipangie. Niliongea kwa ukali. Boya wewe, mparamia ukuta. Yatanikuta makubwa vipi? Kumbaka uliona na faidi, ulitaka wewe? Aya, njoo basi kama una hamu. Wewe mwanadamu kiburi eh? Unachokibisha hukifahamu. Sasa ikiwezekana unabisha hujui madhara. Embu subiri. Subiri nikufate. Simu ilikata. Unifate sasa hivi? Nilijiuliza, maana ilikuwa saa 8 kasoro dakika 5 usiku. Niliogopa, nilishuka kitandani na kwenda kufunga mlango kwa ufunguo.
Nikavuta kiti na kukiweka mlangoni. Nilihema kwa kutia presha. Aje saa 8 hii usiku atapitia wapi? Nilijisemea. Ilipofika saa 8 kamili, mbwa wa jirani alianza kubweka kwa nguvu kama kuna kitu alianza kukiona. Alibweka kama nusu saa nzima. Niliinuka kitandani na kwenda kuchungulia nje kwa jirani, mbwa kaona nini? Nilifungua pazia na kuangalia nje. Wingu jeusi la mvua lilinifanya nisione kitu chochote zaidi ya macho ya mbwa tu, kwa sababu yalikuwa yanawaka. Hata hakuwapo giza, lakini ajabu alikuwa anabweka kivuli kimoja kilichovaa nguo nyeupe kinachowaka macho ya bluu. Ah! Nilijikuta nafunika dirisha. Ghafla nilianza kuhisi harufu ya ubani ikienea chumbani kwangu kwa nguvu. Ghafla nikaanza kuhisi hatua kama za kwato zikinijia kilichopo chumba changu. Nilianza kuogopa, jasho likaanza kunitiririka. Taa ilianza kuwaka na kuzima, mara iwake dakika moja izime. Mwisho wa siku ilizima kabisa. Kitasa changu cha mlango kikaanza kucheza kwa nguvu. Ghafla taa ikawaka. Chumba kikaanza kuenea moshi wa ajabu sambamba na udi mkali uliokuwa ukininyima raha kwa kunikosesha pumzi. Ghafla nikahisi kushikwa bega. Mama! Nilipiga kelele, sauti haikutoka. Nikaanza kuona kama watu wakikimbizana mule chumbani. Ghafla nilisikia kishindo kitandani. Nilipogeuka, Hamadi! Sikuamini macho yangu. Unadhani nini kitatokea? Mimi sijui. Kikubwa tu kwa kupata mwendelezo wa simulizi hii, usikose kutukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu. Usisahau, msimuliaji wako naitwa Careen Steve ambaye inapatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.